Ebana, Waarabu hawa ni balaa. Ebana, Waarabu baada ya kumalizana na kiungo mshambuliaji wa Young African Stephane Aziz Ki, sasa wanaonekana kunogewa na mastaa wa Young African. Sasa wameanza na Stephane Aziz Ki, mshambuliaji huyu ambaye ametaja kuwindwa na Wydad Casablanca mwishoni mwa msimu, kisha Clement Mzize naye kutaja kuwindwa na timu kadhaa za Kiarabu. Lakini mambo yakiwa hivyo, sasa inadaiwa kuwa kiungo Young African Duke Abuya ambaye amekiwasha sana na ameingia katika anga ya JS Kabylie ya Nigeria, Algeria, ambayo iliyoanza mazungumzo naye, na kama mabosi wa Yanga hawatashtuka mapema kufanya kazi, basi huenda itamkosa mchezaji huyo raia wa Kenya. Matajiri wa JS Kabylie inaelezwa wameanza kufanya mazungumzo na kiungo mshambuliaji huyo aliye kwenye moto, wakitaka kufanya biashara ya haraka ya kumsajili. Abuya ambaye alicheza Yanga dakika 1299 msimu huu, mkataba alionao na Yanga unamalizika mwishoni mwa msimu huu mara ligi kuu baada itakapomalizika, na baada ya hapo atakuwa huru na kurahisisha kubebwa na klabu yoyote bure kabisa. Yanga ilimsajili kwa mwaka mmoja ikinunua msimu mmoja uliosaidia katika mkataba aliokuwa nao na Singida Black Stars ambayo awali ilimsajili kwa miaka miwili akitokea Polisi Kenya, huku akiwa amewahi kukipiga timu kadhaa kama Nkana ya Zambia, Kariobangi Sharks na Mathare za Kenya. Yanga inaumiza kichwa kwa sasa baada ya awali kumwona kama kiungo wa kawaida, lakini moto aliyouwasha mara baada ya kuumia kwa Mganda Khalid Aucho umewashtua mabosi wa timu hiyo, na kwa sasa wanapiga hesabu za kutaka kumbakisha kikosi kwa muda mrefu zaidi. Tunataka kuanza naye mazungumzo haraka, hivyo taarifa za JS Kabylie tunazijua awali, walitutafuta wakijua kama bado ana mkataba na sisi, hawakujua kama unamalizika mwisho mwa msimu huu, alisema bosi huyo wa Yanga na kuongeza, unajua shida ni namna alivyocheza vizuri, hasa hili duru la pili la ligi mzunguko wa kwanza tulipata shida kumwelewa, lakini huku mwishoni amefanya mambo makubwa. Katika eneo la kiungo ya mkabaji, mtihani mkubwa unaoiandama Yanga ni viungo wote watatu wanatakiwa kuondoka mwisho mwa msimu huu, akiwemo Khalid Aucho, Mudathir Yahaya na Abuya ambao wanamaliza mikataba yao, huku Aziz Ki Andambwile alimalizia mkopo wake wa mwaka mmoja akitokea Singida Black Stars. Abuya amehusika katika mabao manne akifunga mabao mawili na asisti mbili, na ana uwezo wa kutumia maeneo tofauti akidumu kucheza kama kiungo mshambuliaji wa kati au hata kushambulia akitokea pembeni, kitu ambacho kiliwavutia JS Kabylie iliyowahi kunolewa na kocha aliyeifundisha Simba Sport Club muda mfupi Abdelhak Benchikha.